Wizara ya Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Venant Daudi Protas, mbunge wa Igalula, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 43 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Dunstan Kitandula, majibu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Venant Daudi Protas, mbunge wa Jimbo la Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA imeweka askari 6 wakiwemo askari wa uhifadhi wawili na askari wa vijiji VGS 4 katika kituo cha kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu cha Ndala kilichopo katika wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Aidha, askari hao wamepewa vitendea kazi ikiwemo pikipiki 2 na silaha ambavyo vinawezesha kudhibiti wanyamapori hao popote wanapoonekana ikiwemo jimbo la Igalula. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikilipa kifuta jasho na kifuta machozi kwa wananchi wanaopata madhara kutokana na wanyamapori, ambapo kwa upande wa wilaya ya Uyui ambayo inajumuisha jimbo la Igalula, wizara imepokea maombi ya wananchi 17 waliopata madhara ya wanyamapori wakali na waharibifu. Maombi hayo kwa sasa yanaendelea kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu, niendelee kutoa rai kwa wakurugenzi wa halmashauri wa wilaya hususan zenye changamoto za wanyamapori wakali na waharibifu kuharakisha kuwasilisha maombi yanayotokana na madhara ya wanyamapori hao wizarani ndani ya siku 7 ili kuwezesha serikali kufanya malipo ya kifuta jasho na kifuta machozi kwa wakati.
Mheshimiwa Venant Daudi Protas, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na wimbi kubwa la tembo kuvamia makazi ya watu na mashamba. Lakini kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kuna askari wanatokea Ndala. Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukitoa taarifa ya uvamizi wa tembo, huwa inachukua zaidi ya siku 2 mpaka 4 kwenda kutatua tatizo hilo. Je, serikali mtanipa lini askari watakaokaa katika jimbo la Igalula, sio hao wa Ndala na siwajui na sijawahi kuwaona? Swali langu la pili, tumekuwa na uvamizi na uharibifu wa mali za wananchi, na mwaka jana tulikwenda kufanya tathmini, wananchi zaidi ya au 17 walivamiwa na uharibifu mkubwa. Lini mtawalipa fidia wananchi waliopata hasara hizo? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Venant Daudi Protas, mbunge wa jimbo la Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli nchi yetu imekuwa na wimbi kubwa la matukio ya wanyama wakali na waharibifu kushambulia maeneo ya wananchi wetu. Serikali imekuwa ikijitahidi kuhakikisha kwamba pale tunapopata taarifa tunawatuma askari wetu kwa haraka kwenda kusaidia kukabiliana na changamoto hizi. Sasa tathmini iliyokuwa imefanyika ilionekana kabisa askari hawa tuliokuwa nao kwenye eneo lile wana uwezo wa kushughulikia jambo hili, lakini kwa sababu ya concern ya Mheshimiwa mbunge, baada ya kikao hiki cha leo nitakaa naye tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kushirikiana na halmashauri kutoa mafunzo kwa maafisa wanyamapori wa vijiji ili waweze kushirikiana na wale wa serikali kuondokana na changamoto iliyopo. Kuhusu kuwalipa hawa wananchi ambao wamepata madhara haya, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, tuko kwenye hatua za mwisho za kufanya Tathmini ili tuweze kuwalipa. Tathmini hii ikikamilika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wale watakaostahili kulipwa watapata malipo yao kwa wakati.